Surprise!
Nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe kama mapenzi ni ya wawili.
Wawili. What a sound, cousin.
Nafurahi kuwa nawe, uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili, ya wawili.
Wote. Maunda Zorro. Give me a five.
Kaze,
We ni mse, piga tena kama ushoni most.
kaze.
What a sound. Nimekupenda sana hasa dress code. Na tuko ushoni kwako hapa inaitwa Masaki ya
Niko Masaki Toangoma.
Masaki Toangoma.
Yeah.
People missing Maunda Zorro. Isn't it? Haurudi tena kwenye muziki?
No, narudi kwenye mziki. Tena especially mwisho huu, yani hii holiday season hii, siku yoyote wategemee chochote, kwa sababu kuna project fulani ambazo namalizia, nakamilisha zaidi video, audio, nini, ili by the end of this year niwe nimetoa kitu, kwa sababu next year 2020 I want to be there with you guys, you know I miss you.
We wish you the best. Take me back those days pia. Joint yako inaipenda sana ile kwamba taka niwe wa
Nataka niwe wako, nifanye niwe wako, penzi weniite penzi, nataka niwe wako, nifanye niwe wako, penzi wenishike penzi.
yeah. Si wako zi jamani. Maunda, isn't it Nzela ni true story kuhusu wewe?
Oya. Wewe mimi sio Nzela. Nzela sio mimi bwana.
Mshua na banana ya kukuimbia wewe kweli?
Ile story yao tu waliamua kufikiria. Mimi sio Nzela. Wakati wao wanaimba Nzela, mi bado kabisa, yani niko hata mtoto sina, hata bado nipo nakula ujana.
Umeniambia kwamba masuala ya familia ndo alikufanya uka chill off kwenye games, ndio?
Yeah.
Na you are so blessed, two, three kids.
Kabisa.
The first one ni huyu hapa, first born, Rishad.
Ndio.
Come come. What a kid.
Bado naweza kumbeba jamani. Anaona aibu.
Rishad.
Huyu ndio first born.
Sema first born. Sema cousin.
Cousin.
Give me a five. Rishad, take me back those days nilipokuwa mdogo nilikuwa na nywele kama yake. He take me back those days. Rishad, wakati mdogo, when I was young, when I was kid, a baby, nilikuwa HD kama wewe, alafu nilikuwa na nywele nzuri kama zako.
Uko na nywele kama hii? Niambie thank you.
Masuala ya familia saizi, kwanza likizo lojipa ya muziki, Rishad sogea hivi. Likizo lojipa ya muziki na kulea familia, so far umejifunza nini kama mama?
Well, kuwa na familia sio kitu kidogo. Huwa umeamua. Sababu hawa jamaa wana demand time kubwa. Kuliko, yani muda mwingi unakuwa sio wewe. Wewe ni mama, unakuwa hakimu, unakuwa daktari, unakuwa mwalimu. Sijui job gani mama hauna. Unakuwa dobi. All of that.
Maunda,
Kwa hiyo ukiamua kuwa na familia inabidi uwe umeamua kwamba sasa I settle down na kuwa na familia.
what a family.
Alafu baada ya muda unaweza kufanya vitu vingine. Sasa hizi nilikuwa mama kwa hawa jamaa.
Mama Rishad, mama watatu.
Yes.
Imekuwaje na watoto watatu? Huyu ndo first born, nimemwona second born anaitwa nani yule Rishad?
That.
Zach.
Zach, the last born anaitwa nani?
Angela.
Angelo. True story. Watoto watatu lakini Maunda Zorro unaonekana kama plate number D hivi. Ila sio zile kilomita, yani bado uko una slay kama hujatembea kilomita nyingi.
Hayo hayo. Wewe acha zinasoma za kwake. Hawa watatu.
Eh.
Basi kujipenda nahisi. Kuwa mama pia haimaanishi eti you let go of yourself kabisa moja kwa moja. No. Inabidi usave time kidogo kwa ajili yako na time nyingine kwa ajili yao majamaa. La sivyo ya utaharibika.